Good evening, everyone. Good afternoon, good morning, good evening, wherever you are. I hope you're doing well. This is a nice day and it's a nice time. This is not the right time for Elvis to akuwe mchawi. Unajua hakuna kitu huwanga inafurahisha wachawi ama waganga kuweka watu kikundi kwa kikundi yao. Hakuna kitu ingine. That's the only one. That's the thing they need. They only need that. You know, hakuna mambo ingine. So being Elvis is now mrogi mkubwa ambayo sija watch, nimeona video ingine inakuja hapo, sijui Elvis Roho Mtakatifu, sijui Champe ameokoka, I don't know. Hiyo tutaangalia baadaye. Lakini kusema ukweli, Elvis ni mtu ambayo hafai hata kujaribiwa. Anafaa kuwa kama Senior Dave. Because Elvis is very powerful man. Kama Elvis avuti bangi, damu yake inatakikana. Na Elvis na Senior Dave pia avuti bangi, na yeye damu yake Malkia anakataa. Malkia anakataa, hataki damu ya Senior Dave. Kwa sababu gani? Is it because avuti bangi? Ama according to my view, I don't know, by the way, mimi sijui kitu inaendelea hapa. Hii Senior Dave studio ni dramas, dramas, dramas. So many dramas. Every now drama, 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 dramatic all over. So, my friend, let me tell you something. If Elvis is a true man of God, if Elvis is a true man of God, you are not supposed ukuwe umejaribiwa venye umejaribiwa. Najua watu watasema, oh, watu wa Mungu ndio wanga wanajaribiwa na mashetani. Aliyekwambia hivyo ni nani? So mimi nilikuwa nataka hivi because I know what I know, Elvis naye atakuwa sawa. Wangemweka mwenda wazimu. I remember Chambe is a friend to Senior Dave. No, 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 to Elvis. So my question is, wakati nyinyi Champe na Bravo na huyo mwangu wa Champe mlikuwa nachukua huyo Elvis, mpango wenu ilikuwa gani? Even if I ask, what the main point of taking Ibrahim na Charles? Because taking Charles will not bring back your money or will not. I'm very sure hata Charles yenyewe angerogwa, Charles angepiga Bravo mbaya sana. Manake nguvu unless wakuwe wawili, lakini Charles akuwe mtu mmoja, Bravo wanafaceiana face to face. Bravo can't fight Charles. Bravo can't fight, he can't fight Charles. That's what I know. So wacha mimi nikuulize tu ama nikwambie. Wacha nikwambie. Even what's the main aim of taking Ibrahim? Ibrahim anachukuliwa kwa sababu alipandishwa cheo. Mkubwa ambaye alikuwa pale alitolewa. Wacha nikwambie Bravo, wewe kazi yako ya biashara ya kuuza damu na kuuza makende ya watu imeisha. Hiyo huuzi tena. Hiyo kwisha. Hakuna kitu ingine bro. Omadima nyango gi beti. Hiyo kitu kama hii hakuna. Siku hiyo nikupee bunduki basi utembee nayo. Nataka bunduki. Bunduki. Sasa hivi umejua kutumia bunduki. Mtu hajui hata kutumia bunduki. Sasa mambo ya bunduki. So, Bravo, what you need you will not get. That's number one. Number two, wachana na Dave, achana na Charles, achana na Ibrahim, achana na Fred. Najua ulikuwa unatamani sana Fred. Sijui kama ungepata Fred, sijui sasa hivi ungemfanyia nini. I don't know tikiti ungemfanyia, ungempata. Sijui ungemfanyia nini. I don't know. Wewe na hiyo panga yako hiyo. I don't know kitu ungemfanyia. Because najua hiyo ndio ombi lako. Ati where is Fred? I need Fred. Unadhani kupata Fred sasa ni rahisi? Fred ungempata tu ile wakati alikuwa mwenye wazimu. Sasa hii ako macho. Ako chonjo na ameshajua wewe ni adui yake. Sasa hii mtapigana. Sasa hata Fred ako na gun. Alirecover hadi gun yake. He recover his gun. Sasa wewe mambo yako kwisha. Bravo wewe bwana, wewe unani bo bravo, bravo wewe, bravo wewe ni bravo wewe. Hey.